RG, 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 this is tztimeonlinetv, mimi naitwa Dulaziz na leo nimepata bahati ya kupiga story na Tiko ambaye tunaenda kujua mengi sana kuhusiana na yeye, sanaa yake pamoja na maisha kwa ujumla. Inakuwaje?
Poa, inakuwaje?
Ai bwana, fresh sana 2020 kama inaenda speed hivi.
Kabisa, yani afu kama kuna vibe, yani kama kuna hela nyingi hivi, alafu kama kuna matukio kama yote hivi. Yeah.
Kitu gani ulikifanya mwaka jana ambapo unasema sitaki tena kijirudia katika maisha yangu?
Pengine labda kudate na mtu asiye na hela. Yeah.
Ulidate na mtu ambaye hana hela. Kwa mwaka huu haiwezi kujirudia.
Yeah. Hawezi kutoka kabisa yani.
Ni kosa moja kubwa sana. Katika sanaa yetu ya Tanzania, filamu pamoja na muziki, kipi hasa kinakuvutia?
Sidhani kama kuna utofauti mkubwa. Filamu unatakiwa kama ni msanii ambaye unajiweza, unatakiwa uandae story, uandae kila kitu ili uproduce. Unaona? Na kama utakuwa haujiwezi, nadhani umwaminishe producer kama unaweza. So ni kuna challenge zake mpaka kufikia kuwa msanii wa filamu. Pia music unatakiwa ukamuone producer, kama hujui kuimba uelekezwe kuimba, utafute mtu wa kutrain. Na kama hujui yani kama unajua kuimba hujui kuandika, utafute mtu wa kukuandikia. Bado unatakiwa umuone producer akuproducie kazi yako. Bado umuone director, uone ma DJs. So kuna kila sehemu kuna challenge zake. So mimi naona iko sawa, yani iko hivi sawa, yeah.
Kabla wewe kuamka, let's say baada ya wewe kuamka asubuhi, kitu cha kwanza unafanyaga kitu gani?
Nikiamka asubuhi
Kitu cha kwanza lazima kila siku ukifanye.
naenda kukojoa.
Haushiki simu.
Kwanza naenda chooni kukojoa. Nikitoka hapo navaa nguo za mazoezi, basi naenda mazoezi yangu.
Unaenda mazoezini. Unajiangalia mara ngapi kwenye kioo?
Mimi sijiangalii kabisa kwenye kioo.
Kwa nini wakati ni desturi ya wanawake wengi?
Yaani huwezi amini, mimi hata leo ukija ghetto kwangu huwezi kukutana na kioo. Yaani sina dressing table, sina kioo na sina itikadi hizo, kwa sababu kama najiamini najiamini tu. Mimi mzuri, mimi mzuri. Yaani kujiangalia kioo naweza kafika mara tatu, yani mara tatu kwenye mwezi naweza kujiangalia mara tatu. Na itokee labda it's necessary, ndio naweza nikajiangalia, lakini kama niko na mishe zangu tu za kawaida, no use.
Mashosti wa aina gani huwezi kutembea nao?
Wale masnitch wale kwamba una mafanikio fulani hivyo wanakunja, unaona? Yani mbele yako ana pretend like alafu kumbe anaumia. Hao ni marafiki ambao siwezi kuhang nao.
Scene gani huwezi kuigiza?
Mimi naigiza scene zote kwa kweli. Hamna, siwezi kusibakishi kitu.
Anayesema wewe ni mtamu sana kwenye kuigiza serious kuliko comedy, huo unamjibu vipi?
Bahati mbaya kwamba sijawahi kukutana na comment kama hiyo. Yeah.
Kote kote unajisikia.
Naambiwaga fresh, sasa sijui wananijaza, sijui ni vipi, lakini utajua wenyewe mimi na take ile naona it's fine, okay.
Tanzania na duniani kwa ujumla kuna kitu kinaitwa fame, yani umaarufu. Mtu gani maarufu wa kiume anakuvutia na unatamani siku moja maybe uweze kudate naye?
Kwa Tanzania wapo wengi. Unataka niorozeshe?
Wawili watatu. Aye.
Dulla Makabila.
Wewe Dulla Makabila, balaa zito. Dulla anagombaniwa Wa pili.
Wa pili, usije ukaniuliza kwa nini namtaja. Sawa.
Ndio swali langu lilikuwa linafuata.
Wa pili sijaona, lakini wa kwanza ni huyo. Wa pili endelea kufikiria. Lakini kama nikidate na Dulla Makabila nikaachana naye ndo nitamfikiria wa pili.
Kama nani kama anakuja kuja hivi kichwani hapo anaondoka.
Hapa anakataa.
Mwanaume ambaye anakuja anakutongoza kwa pesa na yule ambaye anakuja kwa maneno tu, yupi rahisi sana kumpokea kwako?
Wa pesa.
Kwa nini?
Kwa sababu ameonyesha interest. Unajua mtu, hata wewe, mtu anakuja kukuambia kitu ili akuconvince, lazima ajue weakness yako. Kwamba mimi weakness yangu pesa. Kwa hiyo kama anakuja na pesa fresh tu, yani itakuwa ingawa nitavunga ile, bwana subiri, lakini mwisho siku tutaelewana. Yeah.
Unaamini kwamba mapenzi ni ufundi sio pesa?
Hamna kitu, yani hamna kitu kama hiko, tusiongopeane. Mapenzi, yani wewe hata uwe fundi vipi, kama una pesa utachitiwa tu. Yeah.
Utaishia kupigwa viblock kama kawaida.
Yeah, utachitiwa. Yeah.
Ukiambiwa uimbe unaweza?
Yeah, mimi naimba, mimi ni mwanamuziki.
Nyimbo gani ya msanii gani wa Tanzania unaikubali?
Kiukweli siwezi kuorodhesha kwa sababu sasa hivi kuna kazi nyingi sana. Wasanii wanafanya vizuri sana, wanaimba sana. So nikisema niorodheshe, mwenyewe nitajidhulumu nafsi yangu.
Zinakuaga changamoto fulani hivi za watoto wa kike hasa wanaojihusisha na masuala ya sanaa katika game hii hapa ya muziki pamoja na filamu, wanakuwa wanatongozwa, let's say wanakuwa wanakandamizwa kidogo, huwezi fanya kitu kikubwa mpaka utoe penzi. Kwako ishe kutokea?
Yaani huwezi kufanya kitu mpaka utoe pesa.
Yaani huwezi kufanya kitu mpaka utoe rushwa, let's say rushwa ya pesa, rushwa ya ngono na vitu kama hivyo.
Ilikuwa zamani. Sasa hivi mchezo pesa. Kila mtu anataka pesa sasa hivi. Mapenzi yapo, unajua. Kwa hiyo mimi binafsi nikiona mtu amenitaka, mimi nachukulia challenge kwa sababu ni sehemu ya maisha yangu kutongozwa. Nilianza kutongozwa kabla sijakuwa msanii. Sasa why leo nione kitu cha ajabu? Kwa sasa hivi mtu unaweza ukaongea naye business, mwanaume anakuita anaongea naye. Anakuambia this, yani hii issue ni ya pesa. So nadhani huo ni vitu ambavyo vilipitwaga na wakati, kama kuna watu waliwahi complain vilishapitaga.
Kuna neno linaitwa kudanga. Wadada wanaotafuta pesa kwa kuuza miili yao wanaambiwa wanadanga. Wewe unalipokeaje ama unalifikiriaje ile neno limekaa vizuri kwako, ama ikiwa upande wako umeambiwa hicho kitu, how do you feel?
Fresh tu, kwani kitu gani? Yaani kama mtu anaona mimi niko na danga fresh, kwani sasa mimi itanizuru nini? Siwezi kutoka mabaka akiniita mimi na danga. Siwezi, yani as long as najua nafanya nini natosha.
Au vipi?
Yeah.
Basi mimi nikuombe uweze kuambia mashabiki zako neno moja maneno mawili ya mwisho, ili waweze wazidi kujaa. Alafu mwaka 2020 kama ulivyoniambia una maajabu sana, nataka kujua maajabu gani, lakini kubwa sana, uwaambie tu maneno mawili matatu ya mwisho.
Yaani Watanzania na dunia nzima wao waendelee kutusupport sisi. Waangalie kitu kizuri, nani anafanya kazi, kwa sababu hata Mheshimiwa Rais anataka watu wanaofanya kazi, unajua. Kwa hiyo na sisi vile vile wananchi tujifunze, tuangalie nani anafanya kazi na anastahili nini. Tukisema tuangalie kwa sababu fulani anafanya kitu fulani, kwa sababu anafanya kitu fulani, tunafeli. Tunatakiwa tusapotiane kwenye kazi. Kwa hiyo wao waangalie nani anafanya kazi, unajua, hapo wanaweza kutuinua sisi.
Ndio. RG, mimi ni Abdulaziz na nilikuwa na Tiko ambaye tumepiga na story mbili tatu na umeweza kufahamu mengi sana kuhusiana na yeye. Hii neno kudanga alimsumbui kabisa. Wewe je, TZM Online TV ndio sehemu pekee ambayo unapata mambo kama haya.